Imekosekana, hatuwaheshimu mashehe zetu, hatuwaheshimu walimu zetu, hatuthamini kile ambacho walichotupa. Wakati sisi tumeambiwa abaukum thalatha, miongoni mwa hao ni yule man allamaka, yule aliyekufundisha herufi moja. Imamu Ali anasema ana abdun man allamani harfan wahida inshaa baa wa inshaa a'taka wa inshaa staraka. Mimi ni mja mtumwa hasa kwa yule ambaye aliyenifundisha herufi moja tu. Iweje mwalimu aliyekufundisha wewe mpaka ukafahamu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia mana allamaka, kuwa ni baba yako yule aliyekufundisha, akamwacha man adhaka banatahu, akamwacha yule man waladaka. Maana yake yule mwalimu wako ndiyo bora kuliko mzazi aliyekuzaa, kwa sababu mwalimu anakufundisha adabu, anakufundisha malezi, anakufundisha kuwa mtu. Huyu ni bora zaidi. Kwa nini? Baba yako amekuzaa, wala alikuwa hatarajii kama wewe anaenda kutunga mimba yako. Amekaa na mama yako ndani, wamefanya mambo yao, hana habari. Baada ya muda fulani ndo anasikia tu kumwambia kwamba nina ujauzito, ndio anafahamu. Lakini mwalimu wako anakutengeza. Leo hii kitu kikubwa tulichokikosa hasa sisi wanafunzi ni kuwakosea adabu walimu zetu.